Hoi haiwe.
Hoi haiwe.
Oa, sikiliza. Ninaposema hoi haiwe, haiwe, hai mama we, haiwe. Hivyo. Tunaelewana jamani. Wanangu hoi haiwe, Hai mama we, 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 Tutampataje kunguru?
Haiwe. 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 Kwa.
Sikilizeni. Tutampataje kunguru? Hai hai. Wote tukae chini tujiulize. Umo. Umeelewana? We tutampataje kunguru?
Hai hai. Wote tukae chini tujiulize.
Tutampataje kunguru?
Hai hai.
Umo.
Wote tukae chini tujiulize.
Tutampataje kunguru?
Hai hai. Wote tukae chini tujiulize.
Anayeba vifaranga.
Wote tukae chini tujiulize.
Anayeba kanifi.
Hai hai. Wote tukae chini tujiulize.
Oa jamani, naendelea endelea hapo. Ngoja naongea na mgeni.
Wanangu, bora liko wapi?
Bora.
Wanangu, bora liko wapi?
Bora.
Kanindo dino bora.
Bora.
Kanindo dino bora.
Bora.
Eh bwana vipi?
Salama ndugu yangu.
Eh bwana pole na kazi.
Asante.
Nimeona pale vijana wako moto.
Ah, wale vijana wapo vizuri.
Vijana hodari kabisa. Sasa ndugu yangu, mimi nimekufuata hapa. Huyu hapa ni shemeji yangu.
Sawa sawa.
Anapenda sana vitu kama vile taratibu tayari.
Salama.
Anapenda sana vitu kama vile. Yaani masuala yale sijui mlikuwa mnaimba pale.
Pale mazoezini.
Ehe. Sasa naye alikuwa anataka aje jogging. Amenisumbua sana. Sasa sijui utampokea au vipi? Au ulikuwa unataka jogging nyingine? Si ndio ile?
Ile ile.
Ndio ile.
Eh.
Huyu hapa sasa mwalimu.
Kwa hiyo Kwa hiyo unataka kujiunga, si ndio?
Ndio mwalimu. Eh.
Ah, basi karibu. Ila tuna utaratibu kidogo.
Asante.
Kwa sababu sisi tunakuwa na jezi. Kwa hiyo kunakuwa kuna michango. Inabidi upate jezi ili siku ya mazoezi tunapokuwa pamoja tunakuwa tunavaa sare.
Haina shida.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Mishiko mikono isiwe mingi. Sasa mwalimu, jambo limekamilika.
Sawa. Asante sana.
Naomba umfundishe vizuri kijana wangu.
Haina shida, kafika.
Sitaki mambo ya ovyo ovyo.
Haina shida.
Huyu shemeji yangu bwana.
Haina shida.
Fiskali. Mtoto ana hata kinani kipele cha mbu chenye hana.
Anaonekana.
Unamuonaje? Poa. Kuwa makini. Mume wake mwanajeshi atakupiga mabuti. Usimwangalie sana. Fanya kazi yako. Tuondoke shemeji yangu.
Hapo unanitisha.
Sikutishi baba, nakwambia ukweli. Usije ukasema sikwambia.
Ah, karibuni bwana.
Haya, atakuja, atakuja. Ah, rafiki yangu. Ndugu yangu.
Ah, big, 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 pop.
Kaka Leo nimekuja kibigi kweli. Nimekuja kibigi kweli.
Naona unyama ni mwingi.
Shemeji yupo?
Ah, shemeji yupo bwana. Shemeji yupo kwa sababu muda namwacha nikamwambia ukae hapa nyumbani. Ukitoka tu nakupiga bakuli.
Au sio?
Eh, yupo.
Unajua bwana, mimi na wewe ni ndugu.
Ndio.
Changu changu chako changu.
Eh, japo kitu kimoja tu ndo tumetofautiana kila mtu na yake.
Nini?
Eh.
Basi sawa. Baba, nina habari kubwa sana. Wewe. Nina habari. Nishike kichwa nikupe habari.
Wele.
Nishike kichwa nikupe habari.
Wele.
Una buku hapa?
Ah, buku hapa sina, labda 200.
200.
Eh.
Itatosha, nitakutafutia. Sasa bwana, unajua nini? Shemeji ameharibika kabisa.
Wewe wakati natoka nyumbani shemeji ni mzima na pale sijamwona hata kuharibika. Kwanza hata makeup hajatia, ameharibika.
Sio hivyo. Shemeji amejiunga na kikundi cha wauni. Wewe sijui mapanyarodi, sijui wanasema sijui jwakangi, sijui jagingi, sijui jagingi. Nini ile?
Jogging nini?
Eh, hiyo hiyo. Hiyo hiyo.
Nilimkataza mimi siku ya kwanza wakati ananiambia anataka habari za jogging nikamwambia pause.
Shemeji babu kajiunga na kikundi babu, kuna vitoto viko hapa vihuni vinakula ndumu.
Wewe bwana wewe.
CCM Chadema ile.
Mimi siogopi ndumu ndugu yangu.
Ndugu yangu sasa sikiliza. Mambo asiseme.
Sasa leo nahisi leo hajatoka. Leo
Baba, kesho saa 12 asubuhi wanakuwepo.
Wewe.
Mida ya saa 2 saa 3 hivi chuma kimeshakolea.
Ah,
Nakwambia kama ni lori lipo pale mlima nini ile wanasemaga nini Kitonga ile imeiva hivi.
Kitonga. Eh.
Imeiva hivi. Nakupeleka.
Ndugu yangu naomba tufanye utaratibu mmoja. Mimi kesho wewe choma dili, sijui umenielewa.
Eh.
Mimi nitakupa 10,000.
10,000?
Sio leo, sio leo, kesho. Nitakupa 10,000 na kuomba wewe uchome dili ndugu yangu, choma dili mapema sana yule mtoto.
Alhamdulillah.
Mtie nguvuni.
Baba umepata.
Nataka niwatie na watoto wote. Mwanangu mimi nisha kumpiga mtu.
Baba umepata. Unanionaje? Unaona hii?
Bodi.
Nitapiga moja.
Na kujua wewe unashindana na vitu vizito.
Hapa inatokea huku.
Ah?
Hapa inatokea
Huku nyuma kabisa.
huku nyuma.
Na
Napiga ngumi Michael Tyson niliyofundisha mimi. Jack Chan, Jet Li wote wamechukua hapa.
Na kuona lakini hapo bado yani hujaniokota.
Sasa yule shemeji yule atakachokipata na wale panyarodi wao watajuta baba.
Sasa lakini hapo bado hujaniokota.
Baba 200 yetu ile hela.
200. Twende ngoja nikatoe kwa wakala.
Shemeji unamtaka umtaki?
Namtaka ndio.
Panyarodi unataka kuwajua wajui?
Nawajua, nataka kuwajua hivi.
Twende kwa M-Pesa unipe changu nikupeleke alipo shemeji.
Twende kwa M-Pesa. 200 natoka kweli kwenye M-Pesa.
Twende tutajua huko huko. Shemeji nakupeleka kesho alipo. Baridi tuondoke.
Ah, kumbe huko.
Oya we, oya we, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Oya we, oya we, oya we, oya we. Subiri kwanza, subiri kwanza. Oya we, oya we, oya we, oya we. Ngoja kwanza. Ngoja. Niweke ama nisiweke? Niweke ama nisiweke? Niweke ama nisiweke? Niweke ama nisiweke? Weka wewe. Weka wewe. Weka wewe. Weka wewe. Weka weka weka. Weka weka. Weka weka.
Bwana masela sana nini panya rodi. Huyu mwanangu mimi kusema ukweli bwana, mimi huyu demu wangu kabisa, afu demu wa ndoa yani nimemwoa yani kabisa kabisa nimemweka ndani wa.
Ah ah. Wewe wewe jaja kwa utaratibu.
Wewe mimi wewe vipi?
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa mimi siwavamii.
Kwa tuomea. Wewe mtu mwache kwanza ongee, mwache kwanza ongee.
Mimi siwavamii, lakini kwa sababu mimi nina kiroho safi, kiroho sayo nani baridi barafu.
Au sio?
Kwa hiyo mimi wanangu nimewachia huyo demu kwanza leo demu wa maisha.
Wewe